Kama unataka future, wachaneni na hiyo, pigeni siasa, hata kama ni ya kumkosoa rais, hata kama mnasema yeye ni Mr. Pangaman, mnasema yeye ni Scripture Man, mnamuita Sakayo, mnamuita sijui Kasongo, better hizo than kuja kumweka kwa jeneza. Hiyo ni kama unaua mtu akitembea. Na nimewapatia example ya Jimmy Wanjigi. Wakati tu kwa gazeti la Nation ilipatikana wameandika death and funeral announcement ya Jimmy Wanjigi, aliwastaki na walimlipa mamilioni ya pesa. Nyinyi nani atawalipa? Kwa hivyo mimi nasema hivi, ndugu zangu na dada zangu mlio hapo nje, jamani, tujaribu tujirudie. Wazazi ambaye tuko tumejitokeza hadi kwa maandamano ya wenzetu, ndio ni vizuri, maana taifa la Kenya tuko na uhuru wa kwenda maandamano, lakini tujiulize tena, hii shida imetokea wapi? Na mimi naambia serikali, tafadhali muwasikize wa Kenya, wasikizeni wa Kenya. Kama kuna kosa mahali, Mheshimiwa Rais, jaribu kuketi chini na Wakenya waweze kukueleza shida iko wapi. Tunataka kupigana sio kutatua vita, sio kutatua shida, mbali kuita kukuja na kuketi pamoja, hiyo mtatatua shida na hivyo shida itatatuliwa. So kwa hivyo mimi nasema hivi, tunasema hivi, tuache kupotea kwa ndugu zetu, sio vizuri, sio vizuri. Hata mimi nikiwa kama mzazi na nione mtoto amepotea itaniuma. Ajuae shida za mtoto ajuae ni mzazi. Kwa hivyo mimi nasema tujaribu tusimame na ndugu zetu. So lingine nataka niseme hivi, mimi nimesikia Mheshimiwa Gaucho, na mimi namheshimu na namvulia kofia, na mimi nampenda sana Gaucho na napenda siasa za Gaucho. Ukiangalia Gaucho maili yenye amepiga kufikia Raila, nimeona Gaucho ndio huyu amemvuta Kasamuel, amemfikisha mpaka kwa Mheshimiwa Rais Ruto. Hata mimi Gaucho niko nimesimama hapa kama mwanasiasa na ninajiandaa kusimama kiti kule Busia Butula, nitasimama MCA na niko ninajitayarisha. So mimi nasema Mheshimiwa Gaucho, wewe nimekuona kweli uko na future katika siasa zako, uko na future. Na mimi ninashangaa sana ukiangalia mtu kama Okanga. Okanga ndio huyu anazungukia tu hapa hapa Jacaranda kama mbuzi imefungwa mahali pamoja. Yeye asongi. Yeye asongi. Sudi amempatia 700,000, anamtoa kwa vumbi, baada anarudi kwa vumbi. Na yeye anakuja kupanua mdomo ati anatukana Mheshimiwa Gaucho. Wacha nikuulize, Gaucho huwezi mlinganisha na Okanga, let me tell you. Gaucho anakaa kiti kimoja na Ruto. Tangu lini Okanga akaenda kukaa karibu na Ruto? Mimi nasema hivi, Okanga bwana, hii mambo mnaanza kutukanana na Gaucho, wachana nayo. Okanga unajiita pastor, wewe ndio unaenda kutukana Pastor Ezekiel. Wacha nikuulize my dear friend, ni kuchanganyikiwa unachanganyikiwa ama zile pesa za Sudi zimekoroga akili, imejaa uji ama ni nini? Hii ni kitu mbaya sana. Lazima wanasema think twice before you do it. Kusoma ni kuzuri bwana, tuko na akili ya kusoma na tuko na akili ya kuzaliwa. Ndugu yangu Tolbaga anasema mwache kutumia akili kama helmet. Unaona, wacha niseme hivi, ile kitu mimi nasema hivi, hii mambo ya kukuja kutukana Gaucho hapa, mimi nasema nitasimama na Gaucho, na mimi vile naheshimu Gaucho na vile mimi naheshimu matamshi yake, sijawahi ona Gaucho akikosana na mtu, lakini ni hao wanamtafutanga makosa. Kwa hivyo mimi nakwambia Mheshimiwa Gaucho, mti wa matunda hupigwa mawe, kwa sababu uko na matunda ndiposa unanyeshewa haya mawe. Na mimi nakwambia Mheshimiwa Gaucho, ningetamani sana nikutane na wewe, na hata namba yangu nitakupatia ni 07 91 42 85 23. Nataka nipatane na wewe Gaucho, nataka nikae chini na wewe Gaucho. Mimi naiga siasa yako, siasa ya Gaucho ndo mimi naiga, siasa ambaye haina vita, siasa ambaye haina ubaya. Ni yeye anarushiwa mawe.
Na hata sisi hapa tunarushiwa mawe, tunapigwa. Kwa hivyo mimi nasema Mheshimiwa Gaucho, mimi nitazidi kukuheshimu hata wakupige kiasi gani. Mimi chenye ninaomba tu ni nafasi kwako, niweze kukaa chini na wewe na niweze kupata mashauri kwako katika siasa hizi zangu. Maana wanasema peke yako huwezi jisukuma, mkokoteni huwezi jisukuma peke yake, lazima kuwe na mwenye atasukuma hiyo mkokoteni. Kwa hivyo mimi siwezi jisukuma peke yangu, lazima Gaucho yeye ndo utaweza nisaidia ili nifike hapo penye ndoto yangu inataka na imetarajia. Kwa hivyo mimi nasema hivi, mambo ya kutukana mwenye, ya kutukana pasta, mimi nasema Okanga, surely ndugu yangu, hii njia unaenda si nzuri. Usianze kwenda kupigana na wapakwa mafuta wa Mungu. Hata Daudi hakuweza kupigana na Sauli, na Sauli alikuwa amekataliwa na Mungu. Daudi akasema nisinyoshe mkono wangu kwa mpakwa mafuta wa Mungu. Daudi alikana hiyo, na hivyo ndo Daudi aligrow na hekima na kuheshimika na Mungu. Okanga, na kuona wewe unajiita pasta, lakini sasa unatukana Pastor Ezekiel. Ule ni mpako wa mafuta wa Mungu, hata kama anafanya mambo zake hizo sisi hatutaki kujua. Yeye mwenyewe na Mungu wake ndo wanajuana. Hii mambo ya kwanza kutukana, ati unatukana Pastor Ezekiel, yeye ni mtu ambaye ameitwa na Mungu. Yeye hata wewe peke yako hauna hata Probox.
Umeniambia uko na haraka, kumbe bado uko hapa.
Hata maybe yeye ndo angekusaidia Probox. Wewe umepiga siasa nenda miaka rudi.
Acha maliza.
Pastor Ezekiel yeye mwenyewe ndo angesema wacha akununulia hata Probox kama Thanksgiving. Lakini wewe ndo unaenda kumpiga mawe. Ndugu yangu Okanga, mimi nakupenda kama ndugu yangu, lakini kuna njia zingine unapita mpaka. Unapita mpaka. Mimi yani hiyo siwezi unga mkono kabisa. Siwezi. Hiyo umepita mpaka kutukana mtu kama Pastor Ezekiel. Na unasema Pastor Ezekiel alikupatia 10,000. Ni kama umeikunia. Eh? Wacha tuseme hivi. Tuache kukua ile umbwa ambaye ikishakula inatapu, yani mimi hiyo vitu nashangaa sana. Nashangaa. Kwa hivyo mimi nasema hivi, ukweli na usemwe. Wewe Okanga, wacha kukua tumbo krat. Wacha kukua tumbo krat. Ukishakula unapakuza ulimi kama umbwa, unasahau. Hiyo kitu nakataa. Kwa hivyo mimi nasema hivi, lazima wachungaji wapewe tu heshima yao. Tuwakosoe lakini tusiwatukane. Kumkosoa imekubalika, maana kumkosoa mtu ndo atabadilika, lakini yani unajua ni mbaya sana, ni mbaya sana. Kwa hivyo mimi nikimalizia nasema hivi, tunaelekea hii ni msimu wa Krismasi, sasa tunaelekea kunini mwaka mpya, na mimi nasema wa Kenya, tafadhali, Januari imefika, mkae mkijua landlord anabisha, vitabu zinaitishwa, school fees ndio hiyo. Msikuje mwanze kuuza vitu za nyumba. Ungeseti pesa kando. Wanasemanga mwerevu anajipanga mapema ili akiingia katika raha zake yeye alishajipanga. So kwa hivyo mimi nasema mzazi mwerevu ni mwenye alinunua vitabu mapema, akanunua bag mapema, akanunua nini viatu mapema na akaweka school fees mahali. Huyo ni mzazi mwerevu. Lakini yule ambaye si mwerevu ameenda amechukua V8 hapa, amekomboa, amebeba familia yake, zimeisha hata mpaka mafuta ya gari ya wenyewe bado hajapata. Anaanza kuweka pay bill kama Okanga. Keka pay bill kwa media. Wacha niwaambie nyinyi, hii ni wakati nasema ninawawish Happy New Year. Maana hii inaenda kukua year of restoration, naenda kukua year yenye mambo mazuri. Na nikimalizia nasema hivi, miaka mitatu yenye Mheshimiwa Rais amekuwa kwa uongozini imekuwa ni ya machangamoto. Kwa hivyo tunatarajia hii miaka 2 imebaki kuwa Rais Ruto anaenda kusurprise wa Kenya vile anaenda kufanya kazi. Asanteni.